Sisi tuliopata zile taarifa mwenzetu kapata ajali, kwa sababu kuna wenzetu bodaboda wenzetu ambao tunapaki nao walikuwepo eneo la tukio. Kwa hiyo walipokuja kutoa zile taarifa, inabidi twende mpaka Bombo kumwangalia mgonjwa wetu jinsi anavyoendelea. Kufika kule mgonjwa hatumuoni, tukauliza tukaambiwa yuko mochwari. Umeona bwana. Tukauliza vipi, mbona yuko mochwari? Ah, amefariki huyu mtu, amelewa na nini. Tukamwambia huyu mtu sio mlevi, hanywi pombe wala hatumii kilevi chochote, havuti sigara, hali ugoro wala hatumii kilevi chochote. Umeona bwana. Kwa hiyo ikabidi sisi tupige makelele na tuombe sana ili wafanyeje, watutolee apimwe kama kafa kweli ama ni vipi. Kweli pale katika kulia na nini kwa hapa na pale, kweli jamaa wetu wakafanyaje, wakamtoa kwenda kumpima, ni mzima, kumbe alikuwa amefanyaje, amepoteza fahamu. Angalia kwenye hospitali zetu. Sasa ukiona kama huyu mwenzetu jinsi ilivyotokea, inaashiria kwamba Watanzania wengi wapo ambao wanazikwa hawajakufa, kutokana na watu hawapimwi wala hawachunguzwi. Kwa hiyo inapelekea kwamba kuna wengi wao ambao wamefanyaje, wamezikwa bila kufa.
Yaani cha kuiambia serikali ni kwamba wawe makini na hizi kazi wanazofanyaga, kwa sababu ingekuwa sio kufanya msisitizo, huyu bwana ingekuwa kashazikwa kweli, au angekuja kufufuka endapo yuko kwenye jeneza tunampeleka makaburini. Umeona? Kwa hiyo watu wangekimbia, wangemwona huyu jamaa labda mchawi ama ni vipi. Kwa hiyo ni vipimo inatakiwa viwepo, serikali ipate vipimo ambavyo ni muhimu zaidi.
Kimangare na kumfananisha na jokofu alilochomolewa ni mtu, kwa sababu binadamu unapokuwa unasemekana umekufa alafu upo hai, kwa kweli inakuwa inatishia amani. Kimangare sisi kwa kumnyanyapaa kwa kijinsia, labda tunavyomchukulia kwamba alikuwa ni maiti alafu amekuwa ni mzima, lazima kwanza uogope. Kutokana hata sasa hivi mimi nitakaposemekana nimekufa, lazima nitakapokuja kwa wenzangu wataniogopa, lakini ninavyozidi kukaa nao lazima watanikubali na kwa kuamini kwamba sijafa.
Serikali ni kuwa wafanyakazi ambao wako katika vitengo vya serikali wawe muhimu na maisha ya binadamu. Mtu akiwa na kazi yake anatakiwa kuifanya kiufasaha. Kama kitendo alichomfanyia bwana, ina maana kuna watu wengine pia wanafanyiwa kama hivyo.
Mwanangu alipata ajali ya pikipiki asubuhi asubuhi alipokuwa anatoka kwenda kufanya kazi zake. Kwenye saa 9 mchana nikaletewa taarifa kwamba amegongwa na pikipiki na amegongana na pikipiki ya mwenzake na hivyo yuko mochwari. Nikaenda mpaka hospitalini Bombo kule, nikaulizia, nikaambiwa mwanao kweli alipelekwa mochwari huko, manake walikuwa wamesikia harufu ya ulevi vile vile kama ni mtu alikuwa amelewa, lakini walipokuja wenzake wa bodaboda wakasema huyu hanywi pombe. Na vile labda ile baridi ya nani hii, baridi ya kule mafriji ndio ilimwamsha ile. Manake hali hiyo aliyokuwa nayo, upepo ule na vile ulimzindua, akashtuka. Ndio maana ukienda hospitali unashughulikiwa, lakini kitendo kile kinaudhi sana. Unampoteza mtu kwa sababu ya shilingi 15,000 ile ya kitanda, na dawa zipo hupewi mpaka ununue duka. Ndio limenishitua sana. Sijapata kitendo kingine kikubwa cha mshtuko kama hicho. Kuambiwa mwanao amegongwa amefariki, kilishitua sana. Walake ni kwamba watu wakati ule walikuwa hawajali. Kilichokuwa kinajaliwa ni fedha. Fedha, utu ulikuwa hakuna. Na hata hiyo drip hiyo pale nilitafuta kweli pharmacy kama 5. Nikapata bahati hiyo inaitwa life saving the drip, maji ya life saving. Kama singepata hiyo sio ingekuwaje? Maana hata Bombo wenyewe ilikuwa hamna. Nasema wakati huo wa zamani ilikuwa huduma watu hawajali umekufa au umzima, maana hujachekiwa chochote, bora umeonekana umesinzia, watakujaza mochwari. Hawana habari ukifa, ukifanya nini, hawana shida na wewe.